Into schools, and then they can have children as human shields. And so that also, they try to bring a bad name to the government. We are telling them, hiyo haitawezekana tena. That time lazima tukue na decorum. Tuache na maneno ya maandamano, especially watoto wakienda katika holiday hiyo wako karibu kwenda, na pia tukielekea that term. We are not going to allow demonstrations because we need hawa watoto ambao wako shule wafanye mtihani na njia ya kuheshimika, na pia wasome hiyo very consequential term without interruptions. So there will be no more maandamano, na sisi tumeambia rais akaze kamba kabisa. Hawa watu a protect mali ya Wakenya wote na a protect Wakenya wote waendelee kufanya biashara yao. Na pia nashukuru Wakenya because especially yesterday, which was Friday, those other people had indicated itakuwa maandamano, but the Kenyan people went about their business in a calm manner. Hatukuona maneno ya maandamano jana. Streets of Nairobi were full, streets of Thika were full. Wakenya wamerudi kwa kazi yao. Na niulize nikimalizia, our former president nilimuona jana katika runinga na najua Wakenya wote walimuona. Rais wetu ambaye amestaafu, mimi nataka tu kukupea maneno kidogo tu yanafikiria. You are our elder in terms of age and therefore I'm not qualified even to advise you. Lakini kwa heshima mimi ningekuuliza, kwa sababu tumeona marais wengi Kenya wamestaafu, rais wetu Uhuru Kenyatta, ile heshima tulipea our former president Moi, na ile heshima pia alipea kiti ya retired president, ile heshima tulipea rais wetu Mwai Kibaki, na ile heshima alipea kiti ya retired president. Rais wetu tunatamani sana tuendelee na hiyo heshima katika hiyo kiti ya retired president. Tafadhali mimi nakuuliza, wachana na hii gang ya maandamano na kuharibu mali ya umma. Wachana na hawa watu wanakupeleka katika maneno ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi tutaendelea kuheshimu wewe, rais wetu ambaye amestaafu, na ndio maana tunakuuliza kwa heshima, wacha kupea hawa watu wa kuandamana pesa, wacha kuwapea pesa ya kukuja kuandamana. Tena ile silaha watu wamepewa ya kujilinda na serikali, ile private weapons, watu wajue ya kwamba that is a premium service you are given by government. You cannot then misuse the same weapons you are given for self-defense. Ndio mnapea vijana going to shoot to our police officers. Hiyo sio kitu ambayo naona iko mzuri sana. Kwa hivyo ni sisi wote tujue Kenya is bigger than all of us, so that we do not heighten and escalate the situation, kwa sababu sisi wote tunataka Kenya moja na Kenya ya amani. Na tunauliza rais wetu ambaye amestaafu, tafadhali rais wetu retired president, hii aibu ndogo ndogo msiitikie. Vile tumekuheshimu, mimi ningekuuliza pia wewe ni vizuri uangalie hiyo maneno, wachana na hii game ya maandamano, kwa sababu tungetaka kama our retired president ukae kwa njia ya heshima. Na ya mwisho nikimaliza hii maneno ya national, our police officers, mimi nawatolea kofia. You have done exemplary well. Kenya was losing to a tune of billions of money every day through these self-seeking maandamanos. But our police officers have been very forthright. They have been very professional. They have been very brave in protecting the sanctity of our state, the sanctity of our nation. And that is why we are requesting even our president, ile kamati tuliweka ya kuangalia maslahi ya police officers wetu, waharakishe ile kazi, tuongeze police officers wetu mshahara na wapewe marupurupu ya kutosha, because they are doing a very good job. And I'm sure Kenyans are noting the kind of job that they are doing. Na sisi tuko hapo tutumikie nchi yetu vizuri, kwa sababu ile jukumu tumepewa, it is a privilege to make our country, our nation and our state a better place for all Kenyans. Asante. Sasa tumemaliza hiyo maneno. Asanteni sana.
Poleni sana kwa kuongea hiyo lugha yetu sana sana ya pale. Unajua we are largely, sisi ni kama walimu ambao wako hapa. We are largely paid to talk. If you don't talk, then you should not be paid. So niruhusu, nilikuwa nataka ile maneno yangu kidogo ndio nipate mshahara. So sasa tunaweza rudi kwa kazi ambayo imenileta. And I want all of us kindly, najua tumekaa chini kwa muda mrefu. Mkiniruhusu tunaweza amka to stretch kidogo. Because I talk for very few minutes, but najua we've been sitting for quite a long time. Chania oye! Joytown oye! Garrison oye! Thika High School oye! Warembo wa Chania Girls tuko? Wanafunzi wote oye! Hata tushindane primary na secondary zote. Tunaanza na primary. Primary zote oye! Haya, wacha tuanze warm up kiasi. Na Mheshimiwa Harris, mimi nimesikia unaongea maneno ya mkate na soda. Hao watu walijipanga kitambo sana. Ile mkate ulikuwa unasema wao washajipanga. Primary za Thika West Sub County oye! Haya. Secondary na high school zote oye! Ai. Kwani primary wameshinda? Hebu tusikie tena Chania High oye! Harris, ile ng'ombe yetu turudi naye. Hawa watu hawataki hiyo kitu. Chania High oye! Au mko anataka kule kinya hapo ume. Haya, tuketi chini sasa. I want to take this chance to appreciate the leadership of our principals and head teachers, and also the office of the MP for Thika Town, who have found it fit to invite us to come for this very important event where we are celebrating the achievements that we have achieved in the sub-county of Thika West. Na pia nashukuru sana host wetu Bwana Gitau kwa kutupea hii nafasi ya kuja hapa Thika Chania High School. Mimi nitachanganya kwa Kiswahili sana kwa sababu naona watoto wetu ambao ni wachanga pia wako, na singetaka niongee kizungu mingi tutoke hapa without communicating to the people we came to communicate to. Kwanza mimi ningetaka ni appreciate watu ambao wako hapa wawili, na nita appreciate wao kwa njia ya speech ambayo napeana. I was in Thika High School a few months back, and I want to say something about what I said in Thika High School. And I'm already actually doing my speech now, so don't wait for another formal speech later. Vile unaona saa zingine mnatuona kwa hii kazi yetu ya uongozi, there can be an insinuation that some of us went to very good schools and we have come from very good families.